Shukran sana. Hayo ni baadhi tu yale ambayo tumekuandalia, na katika mjadala huu nitakuwa na jopo langu. Hebu wafahamu wageni. Nitakuwa na Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha, mwanasaikolojia wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Vile vile nitakuwa na Mali Moses. Mali Moses ni mwanamitindo huyu ambaye ni kijana nambari moja, ndo ameshikilia kigongo ama kijiti cha yule kijana mtanashati zaidi hapa katika chuo cha Multimedia, yani Mr Multimedia yuko hapa, atakuwa anazungumzia kuhusiana na umuhimu wa vyeti mbali na utanashati. Pia nitakuwa niko na Diana Ngetich ambaye ni mwanafunzi wa somo la sayansi ya takwimu na hisabati, ukipenda actuarial science, yuko hapa, atakuwa pia anaelezea hizi akili zake nyingi anazitumiaje, na kuna wale ambao wanatumia janja janja za maisha kuweza kupata mali namna gani, bila kumsahau Daktari Mary Mugo ambaye ndiye anayeshughulikia maswala ya vijana, ukipenda Dean of Students hapa katika chuo kikuu cha Multimedia. Atakuwa pia anatupasha mengi na kuweka mitazamo yake kuhusiana na umuhimu wa vyeti. Lakini kabla ya kuja kwao, hebu tupate hisia, semi na matamshi mbalimbali na visa tu vya wanasiasa wakati wa kupigania kupata hivi vyeti na mali katika uongozi.
Ati mnaambiwa ukipata D minus it's okay. Si mnasikia hata story ya hata D minus? Si mnasikia story ya D minus? Kuna mtu hapo Mombasa anasema it's okay to get a D minus. It's not okay.
And I should be an inspiration to other Kenyans that not doing well in Form 4 doesn't mean it's the end of the road for you.
Naomba Uhuru, president ya Kenya, president ya Kenya aheshimu maoni ya mavijana.
Tako sikubali, usiongeze kamanda. Tako usiongeze, tako sikubali, usiongeze kamanda.
Naam, asante sana. Bila shaka ndo hayo, wengine hata inabidi wanalia kabisa kwa maana wamepokonywa cheti shikilizi cha kujitupa debeni. Mbona utoe machozi? Na kuna jamaa hapo wako miaka 4 chuoni wanang'ang'ana angalau wapate hiki cheti waone kama maisha yatakuwa namna gani. Tuanze na Diana. Umejitupa katika kilindi cha bahari ya sayansi, unasomea actuarial science. Unaona cheti kina umuhimu ama kuna mbinu zingine watu wanaweza tumia maisha yapige tiki?
Asanti. Cheti ina umuhimu sana kwa sababu inakupa si masomo tu yani ambayo unajifunza hapa katika chuo kikuu, inakufanya ujue mambo mengi zaidi. Kwa hivyo kwenda chuo kikuu ina umuhimu, lakini pia si kila kitu kwa maisha. Unaweza tumia talanta zako na mbinu zingine ili kuwa mtu anayeheshimika katika jamii hii.
Wewe mbona ulikuwa na lazima ya kuja chuoni kama unasema kuna mbinu zingine?
Kwa sababu hii ndio kitu napenda na hapa ndio yani talanta yangu si kwingine, bali ni na yani napenda hesabu na masomo ndio njia yangu ya kufika mbele.
Na hizi mbinu zingine unazungumzia ni kama zipi?
Katika chuo hii kuna producers wengi, wanamuziki, yani si lazima ikue ile mbinu
ya kutafuta cheti.
Naam.
Aha. Mali, ati wewe ndio mtanashati zaidi chuo kizima hiki?
Ah, wapi, ni kujaribu tu.
Sasa uko na talanta?
Talanta zipo.
Wewe mwenyewe unatumia talanta yako katika kujiuza, sio?
Kweli kweli.
Wewe ni mwanamitindo. Mbona miaka 4 tena utulie darasani na tayari uko na kipaji?
Kusema ukweli, hicho cheti utachokipata ukimaliza miaka 4 chaweza kusaidia sana, kwa sababu katika karne hii sahii unapata bila cheti huwezi ingia katika ofisi fulani. Unaona? So hicho cheti kitakupa mwelekezo fulani ambao unaweza kuwezesha wewe kujuana na mambo mengi, kufika ofisi fulani, kuwa na uthabiti fulani katika nguzo yako uliyosomea.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo mbali na talanta ambayo kuna unasema cheti ndo mlango.
Cheti ndo mlango kweli.
Kabla kuja kwa Dean Dan, ati cheti ndo mlango wa maisha.
Sitaki kusema hivyo, maana kila mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na kuletwa hapa duniani, Mungu kuna yale ambayo amempangia.
Naam.
Ila kwenda shuleni na kupata elimu, umuhimu haswa ni kuweza kuitekeleza ile elimu. Maanake wengi siku hizi wanakwenda shuleni ili kupata cheti, lakini ukiwaambia watekeleze yale walioyasoma ili waweze kupata cheti, unapata kwamba hawawezi. Sasa kile cheti kinaonekana kama cheti gushi, kwa sababu hawawezi kamwe kuenenda kulingana na yale ambayo wameyasomea, ambayo cheti kinasema wameyasomea.
Naam. Naam.
Yote 9, 10, kama vile Mali alivyosema, tuko katika karne nyingine ya kwamba ndio unaweza kuwa na talanta, unaweza kuwa na ujuzi fulani, lakini cheti kinakuwa ni kama kigezo cha kuonesha kwamba ni thibitisho sahihi ya kwamba ukipatiwa ile shughuli utaifanya, maana umehitimu. Sasa hapo ndio umuhimu wa cheti unapokuja.
Naam.
Kwa mfano,
ithibati kwamba unaweza.
Unaweza. Kwa mfano mimi ni mlumbi, ni mwana saikolojia, lakini kwa sababu nimesahihishwa kama mlumbi ambaye mimi ni mwana saikolojia ambaye ameenda chuoni na akasomea kuweza kuhitimu, inakuwa fursa basi kuweza kusimama hapa ama kuketi hapa na kuongea mambo ya kisaikolojia, kwa sababu wewe una uhakika ya kwamba sijifanyi mshauri nasaha, bali nimehitimu kama mshauri nasaha.
Aha. Tuje kwa Daktari Mary Mugo. Nafahamishwa kwamba wewe ni dean katika kitengo cha biashara, masomo ya biashara, wala si dean of student. Msimamo wako ni upi? Cheti ndo mlango wa maisha?
Cheti ni muhimu sana kwa sababu unaweza kuwa wewe ni leader, lakini vile vitu unavifanya haziendamani na hiyo kiwango ya leader. So kwa shule kama daktari wa biashara hatufundishi tu masomo ya management, masomo ya hesabu, ya actuarial science. Tunafundisha pia kuishi na watu, kukaa na watu, what we would call a wholeness of a person. That is why you'll find anyone who has not been to school, the way they behave is totally different. So cheti is not necessarily mlango, but you need to go to school so that you can know how to live with other people.
Lakini viongozi wetu wanatuongoza na kumekuwa na mchakato kwamba baadhi ya viongozi vyeti vya ungushi, kumekuwa na mshike mshike kati ya baadhi ya viongozi wengine na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Kumekuwa na vuta mkuvute kati ya baba yao Ferdinand Waititu na gavana wa Kiambu Kabogo William, kwamba nani ana cheti halisia, nani ana cheti halali, kipi gushi. Na hawa watu wanatuongoza. Shida iko wapi kwamba huwezi kuwa kiongozi lazima cheti chako sijui kiwe namna gani?
Wajua, ukiangalia, sitaki kutaja watu, lakini ukiangalia kiongozi ambaye hajahitimu vizuri, hata wewe ukiangalia unaona vile anavyoongea, hana heshima saa zingine, vile anafanya mambo, kuna kitu haingii vizuri. Lakini mtu ambaye ameenda shule na ni kiongozi, uko na heshima ya watu, unajua watu lazima waheshimiwe, unajua hivi ndivyo tunafanya mambo. You know that this is the position of this person, this is what I'm supposed to do. Kwa hivyo kwenda shule inasaidia pia kujua vile maisha inaendelea, lakini sio kusema huwezi kuwa leader if you have not gone to school, no. But going to school makes your leadership better.
Aha, done.
Lakini mwalimu, tukisema hivyo, kwa nini Kenya hii ina wasomi wengi tu? Takwimu zinaonyesha kwamba Kenya leo ndio ina wasomi wengi kuliko nchi yoyote Afrika. Tumeshinda hata Nigeria. Lakini huu usomi wetu haujatusaidia. Watu wale wale wasomi ndio waizi kupindukia. Ufisadi umezidi kupindukia.
Na haya ndio maadili ambayo yanafundishwa shule.
Mbona yasitubadilishe tukaweza kuinua nchi yetu kiuchumi?
Kwa utimilifu kama ulivyosema, holistically.
Ya, afadhali tukue na Kenya ya wasomi hawana kazi kuliko tuwe na Kenya ya watu hawajasoma.
Je, wasomi wafisadi, hiyo ni sawa? Maanake hii nchi ina ufisadi sana na ina wasomi sana. Sasa hawa wasomi wanakuwa waizi ama ndio sasa kusoma kwingi kufanya watu wawe waizi?
Wale waizi wengi si wasomi. Hiyo nimekataa. Waizi wengi si wasomi. Angalia vizuri.
Tutakutolea majina hapa, mwalimu.
Wale waizi wengi ni wale wanafanya mkato mkato. Mwizi ambaye amesoma huwezi mshika.
Anaibaje?
Kwa hivyo ni mwizi bado, lakini hashikwi.
Sijui maana si mwizi.
Kwa hivyo ni mwizi lakini hawezi kushikwa.
Kwa hivyo umekubaliana ya kwamba ni mwizi lakini hashikiki, maana anatumia kisomo chake kutuhadaa.
Samahani.
Wajua mtu amesoma, Matambo, ni very different na mtu hajasoma.
Naam. Naam, naam. Kweli.
Kwa sababu gani? Mtu ambaye hajasoma na akuwe leader, this is the truth. Mtu ambaye hajasoma na ni kiongozi, hata vile uongea na watu, anajiona kaa yeye ndiye mkubwa, yeye ndiye mdosi. Mtu amesoma, unaona hata vile anaongea na watoto, hata kama mimi, unaona tu tunaongea tunacheka.
Naam.
There is that difference.
Mahali anataka kuchangia.
Ila mi nasema kitu kimoja. Katika vitabu vyetu vya Mungu tunasema kiongozi anatoka kwa Mungu, sio?
Aha. Hatoki masomoni.
Hatoki masomoni, kiongozi ni Mungu aliyomchagua. So wale watu wakimchagua, pia Mungu kule juu amemchagua. Unaona? So hata kama unsoma, sawa, hujasoma, ila unchaguliwa. Unaona? Inamaanisha wale watu wamekuchagua, wamekuamini.
Aha.
Unaona? Kile cheti sawa, lazima kiwe.
Naam.
Sababu lazima kiwe vizuri, lakini kama wale watu waliokuchagua na umemshinda huyo mwingine aliosoma, si kweli nakubalika wewe unafaa kuwa kiongozi?
Aha.
Sasa Matambo, utakuwaje member of parliament ambaye hajui law ni nini?
Hajui kujieleza.
Hujui kujieleza, uko mbele ya watu, huwezi ongea, you are supposed to make policies, hujui Kizungu.
Eti kwa sababu watu wamekupenda.
Kwa sababu tunakupenda hata hujui kikwenu jameni. Sasa utakuwa leader aina gani?
Ehe. Shida kweli.
Lazima uende shule ufundishwe vizuri, Kiswahili Matambo anaongea ama Kizungu kizuri. Ukienda kuongea mbunge watu wanasikiza. Lazima watu waende shule. Afadhali uende shule na ukose kazi kuliko uende ukae tu hivyo una kazi na una masomo.
Lakini uwe na cheti.
Kwa sababu tunasema na kikwetu masomo ya shule ni nzuri, lakini pia masomo ya watu ndio zaidi. So ukisoma ya shule lazima pia uwe na masomo ya watu.
Aha.
Uwe mtu ambaye watu wanakusikiza kwa sababu wanaona unaongea point.
Je, mwalimu,
Si wewe ni kiongozi alafu badala ya waambie watu tufanye hivi, unawaambia sasa nataka sote tuchukue mawe.
ni vizuri sana vile umeleta hiyo hali, kwa sababu je, unaona kwamba masomo mengi ambayo twashindilia siku hizi wanafunzi ni masomo tu ya kujaza cheti, lakini hatuwafundishi katika maadili, na ndio maana wengi wao wanasoma lakini hawabadiliki mioyo.
Kujaza cheti hayatusaidii kule nje. Ama ndio maana wengine wanapuuzilia mbali hicho cheti, maanake wanaona nilisoma, nimeona wengine wamefuzu miaka 5 hakuna kazi, basi si heri mimi niwe broker tu wa kuuza magari, ni faulu maishani.
Naona.
Shida Matambo sio ile masomo tunafanya university.
Naam.
Shida ni attitude ya msomi.
Aha.
Attitude ndio shida, kwa sababu hatusomeshi watoto waende wakatafute kazi.
Naam.
Tunasomesha watoto waende wakue employers. Lakini attitude, because of the generation we are in sometimes, the attitude is I'm going to school and I've told my children go to school, read very hard, get an A, you'll get a good job. So shida ni attitude, shida sio masomo.
Aha.
Kuna watu kutoka faculty yangu for example, kuna student alipata kazi akiwa second year na saa hii anaendelea vizuri second year.
Aha. Kabla kumaliza, kwa hivyo daktari, unasema kwamba ni mtazamo wa mtu, ni attitude ya mtu, si kwamba eti masomo yameshinikizwa vitu ambavyo havisaidii.
Kweli kabisa ni mtazamo wa mtu. How do you live with people? How do you deal with people of different personalities? How do you deal with issues of life?
Naam.
Lakini kwa mawazo ya wasomi wengi ni kwamba nasoma nipate kazi kubwa nitajirike.
Niajiriwe, nitajirike maishani.
Ehe. Lakini sasa ni lazima pia hata sisi tunaosomesha tujaribu kubadilisha hiyo mtazamo ya kwamba sikufundishi ndio upate kazi tu, na kufundisha upate kazi, lakini ufanye hiyo kazi ukijua kuna watu wengine pia mnafanya kazi nao.
Unaingiliana vipi na watu? Aha.
Ndio usikuwe mdosi kwamba hakuna mtu anaweza kusalimia, wewe unajisikia tu umesoma sana, wewe ni PhD, wewe ni daktari. Sasa wale hawajasoma wako hivyo. Ukitaka kujua Matambo mtu hajasoma, asalimiangi watu, anaendanga peke yake. Anasikia.
Lakini hapo nitakupinga kidogo daktari. Tulikuwa na kesi hapa Kenya ya, sitaki kumtaja, naibu wa jaji mkuu ambaye alizusha purukushani mahali fulani.
Aha.
Na yule ni mtu amesoma sana. Kwa hivyo nafikiri tusisitize ya kwamba mtu anaweza akasoma haya masomo ya shuleni lakini asibadilike kimawazo. Akawa ana elimu nyingi lakini asielewe maisha na jinsi ya kuishi na watu wengine.
Mimi naweza sema hivi. Maadili ya mtu yanatoka anapolelewa, anapokuzwa. Unaona? So maadili ya mtu hata kama amesoma. Sawa, kuna watu wamesoma sana mama.
Watu wamesoma wana vyeo vikuu, lakini maadili yao mbele ya watu, mbele ya umma hayaridhishi, hayaridhishi na kile cheti.
Naam. Naona mali unatofautiana na mwalimu wako, utachapwa baada ya hapa.
Kabisa.
Mwalimu wangu kweli nampenda sana, na kweli kusoma ni kitu muhimu sana, kwa sababu nakuja chuo hiki pia mimi mpate cheti, sio?
Lakini una mitazamo yako.
Lakini maadili, lazima yale maadili yawe mema.
Ehe.
Sasa waweza kuwa umesoma lakini huna maadili.
Kwa hivyo yanatoka utotoni.
Kutoka utotoni.
Kwa maoni yako
Maadili yakiwa mema, hata kile cheti mbele za watu Kitakufaa.
kitakufaa. Asante Diana. Kabla tuchukue pumziko, je, unahisije? Unahisi kwamba kule mbele kama tulivyosema kuna hao wamesoma maadili hayapo hapa hayapo pale, kuna wengine hawajasoma wana lazima kutuongoza.
Chuo kikuu ina nafasi ya kukuza tabia ya mtu na kumpa maadili, lakini pia nyumbani kama hufunzwi hivyo, basi itakuwa ngumu kwa walimu kukufunza hivyo. Kwa hivyo inaanzia utotoni.
Naam. Je, mnaona jamii inaelekea wapi? Nyinyi kama wasomi wachanga, mnaona mkitoka mtapata nafasi za kuongoza vizuri, mkitoka mtapata nafasi za kufanya kazi na watu walio na maadili? Manake mtazamo ni kwamba ni kama nusu ama kuna baadhi ya watu katika jamii yetu, viongozi na wengineo ambao tayari maadili yamechafuka, wawe na vyeti wawe hawana. Wewe unahisi vipi unapomaliza kuingia nje kule kutangamana na umma?
Nadhani kuwa saizi the youth tunabadilika. Sidhani kuwa tutafuata huo mtindo wa walio mbele yetu. Naona kuwa tutaweza kuingiliana vizuri na jamii na tutakuwa leaders wazuri, viongozi wazuri. Naam.
Naam. Diana anasema mambo mazuri, lakini kwa sababu viongozi bado wapo ambao ni wa zile karne za kitambo, itabidi labda hawa vijana ambao wako hapo wanarika watoke waje wabadilishe kabisa, wawe ni viongozi wote ni vijana. Kwa hayo, wacha tuchukue pumziko kidogo, tunarudi. Kumbuka kutakuwa na la kujuzwa katika muda usio mrefu, usiondoke, Kimasomaso kinaendelea.